Ni kati ya Wakenya wenye kila sababu za kutabasamu. Hii ni kutokana na kuwekwa kwa mnara wa mawasiliano ambao kwa njia kubwa umewafaa. Hii ikiwa ni mojawapo ya miradi ya maendeleo ambayo imewezeshwa na mamlaka ya mawasiliano nchini CA. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Quinto Wafula aliye katika eneo hilo katika ziara ya miradi ya maendeleo ya mamlaka hiyo, akiwahusisha kutueleza furaha yao zaidi. Wafula?
Shukran mwenzangu, ambavyo umetaja, tuko katika kaunti hii ya Kilifi na katika eneo hili sasa hivi mawasiliano yameboreshwa na wakazi wanafurahia. Na siku chache ama miaka michache ya hapo ambayo imepita, wakazi hapo walikuwa wanapitia changamoto kubwa ya mawasiliano, lakini ujio wa mnara huu wa mtandao katika eneo hili umeweza kuwafaa zaidi. Kwa hiyo tutakuwa nazungumza na wakazi wa eneo hili, vile vile wanafunzi ambao pakubwa sana wanatumia mtandao huu katika kujiendeleza, waweze tu kutueleza umewafaa vipi. Labda tuanze tu kwa jina, unaitwa nani?
Mimi natoka Hindi Sulubu.
Aha. Kuwepo kwa mnara huu kabla matatizo yalikuwa yapi na sasa hivi hali iko vipi?
Yes. Kusema kweli, before hii mnara ifike hapa, sisi tulikuwa tunapata shida sana, ama tukilinganisha maybe ile side ya networking, simu zilikuwa zina hang hivyo mpaka at least tunaangalia mahali uko juu hivyo ndo at least tupate network. But after hii mnara imefika hapa, si kwetu imepiga tu step tu sana, yani hivyo networking iko sawa, haijasumbua, yani tuseme kwa fupi hadi sasa hii kabisa.
Naam, asante sana. Wewe kama mwanafunzi, mtandao umekufaa vipi ama network kwa sawa imekufaa vipi?
Naam. Okay, kiupande wangu huu mtandao umenifaa kwa ajili ya mawasiliano haswa. Imeboresha mawasiliano kwa rahisi zaidi na ni kwamba yani tulikuwa tunahangaika sana kutafuta network, unakuta mtu anapanda juu hivyo, lakini kwa sababu yani huu mnara hapa at least network iko available kila mahali, so tunashukuru kwa hilo.
Naam, asante sana. Tuweze sasa kuzungumza na wewe kama uanze na utueleze mnara huu umekufaa vipi ama network inakulinda kushikia tu.
Kwa majina naitwa Nelson Mbogo, mimi ni mkaaji wa Baolala sub county ya Malindi. Kwanza nikishukuru sana mnara huu umetusaidia kwa sehemu. Hali nyingine ya kuwa mawasiliano ni vigumu, mawasiliano ilikuwa ni vigumu. Mawasiliano huwa inarahisisha hata biashara zetu, makazi yetu pia. Kwa hivyo tunashukuru vile mnara huu, tangu uwekwe mnara huu tumeona biashara zetu zinaenda vizuri, mawasiliano yameboreshwa na mambo mengine mengi ambayo sasa tunafaidika kutoka katika mnara huu. Kwa hivyo mimi binafsi na hata wakaji wa eneo hili tunashukuru sana kwa kupata mnara huu.
Naam, asante sana. Kwa hiyo kumalizia sasa tuweze kuzungumza na mhandisi, utasonga tu hapa kutoka CA, utueleze mnara huu uliwekwa hapa vipi na kufikia sasa kulingana na nyinyi umewafaa wakazi kwa kiwango kipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Engineer Edwin Ombega. Mimi ni mfanyikazi wa shirika la Communications Authority katika division inaitwa Universal Service Fund. Kulingana na mpangilio ilivyokuwa katika the act that established CA ni kwamba tuweze kuestablish a fund wakati ambapo inaweza kusaidia kuleta mawasiliano ama access to ICTs in areas mahali zina consider kuwa rural, remote or underserved. Kwa mara mingi unapata mashirika mengi ya kibinafsi huwa yanatafuta yanafanya vizuri kwenda kwa mahali watu wako wengi ama mahali wanakuwa assured of returns. Sasa unapata kwenda mashinani kule ama mahali watu wako sparsely populated, unapata hawafiki sana kwa urahisi. So ile fund wakati ilitengenezwa, so tuwaweza kuitumia tukaweza kusupport projects kama hizi ambapo tuliweza kupartner na Safaricom na tukaweza kuleta hii mnara kwa phase one of the project where we connected about three sublocations in this side of Kilifi County.
Ni nini haswa kikapelekea, labda ni manufaa yapi ambayo wakazi sasa hivi wameweza kupata kutokana na mawasiliano kwa sasa?
Nafurahia kusikia wakazi hapo wameweza ku communicate kwa urahisi, kuweza kuwasiliana kwa urahisi. Na ukiona hivyo wakati information inatembea vizuri, then unapata pia the society inaweza kuthrive in that people live harmoniously Yeah, when there is sharing of information. Pia waweza kupata wakati wanafanya biashara kama kuko na
Na Mkwinto Wafula kutoka kaunti hiyo ya Kilifi. Lakini mtazamaji, tuwe radhi tumempoteza tukinufaika.